Lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama haulinganishi.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa hii ya leo kwa ajili yako. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda katika usiku mzima na hata tumepata neema ya kukutana pamoja nawe asubuhi hii ya leo. Na Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu ambao ninataka nikazungumze nawe katika siku njema hii ya leo. Nami ningependa nimshukuru Mungu ambaye ameweka ujumbe huu kwa ajili yako. Isaya sura 53 mstari wa 3 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Baba Mtakatifu, ujumbe huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye umemkusudia siku ya leo, Baba, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu yake. Baba, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya ndugu yangu huyu. Nami ninaomba neema yako iniatamie pamoja naye tunapoenda kuupokea ujumbe huu kama ujumbe ambao unatoka kwako kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Sema nasi Mungu, tufunulie akili zetu Mungu, tukaweze kuelewa na maandiko haya, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja yote. Huyu Mungu anatufariji katika taabu zetu zote, ili tuweze kuwafariji wale walio katika taabu ya aina yote kwa faraja ambayo yeye mwenyewe anatupa kutoka kwake. Kama vile mateso ya Kristo yanavyotukirimia ndani ya maisha yetu, hivyo ndivyo faraja yetu inavyofurika kwa njia ya Kristo. Na hii inatufanya sisi sote tuliozaliwa mara ya pili tusio wavivu tena katika kutafuta uso wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Maana tunajua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe yuko pamoja nasi na kwamba Mungu Baba anatufariji. Huwa sijui kwa watu wengine, lakini kwangu nimemwona Mungu akinifariji kila wakati ninapopita katika mapito ya wao yote. Nami ni ombi langu kwamba Bwana akakufariji kila mmoja unayepita kwenye mapito ya wao yote. Siku ya juzi nikiwa nimechoka sana, nikiwa nimechoka sana sana sana, kwa sababu ya huduma ambayo nilikuwa nayo maeneo fulani, nami nikajaribu kujipumzisha. Asubuhi ninajaribu kuamka, mwili umegoma. Ninaona jinsi ambavyo ninazungukwa na mambo mengi yakinisonga, mwili ukiwa umechoka, nafsi inataka kukata tamaa. Roho Mtakatifu alinifariji na kuniambia, Taabu yako sio bure, ina ijara. Maneno haya yalinitia moyo. Ndio maana ninasema sijui kwa watu wengine, lakini kwangu nimekuwa nikimwona Mungu akiwa mfariji mzuri sana katika maisha yangu ya kila siku. Kila wakati ninapopita katika mapito yoyote, huwa ninamwona Mungu mfariji wa karibu sana. Mwimbaji mmoja ameimba hivyo akisema kwamba Mungu ni mfariji wa karibu, ni tabibu wa karibu, anaweza kututibu, anaweza katufariji. Mwana wa Mungu, ninao ujumbe huu wa kinabii kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa. Nimesema mara kadhaa kwamba kuna mambo huwa ninapenda kumwomba Mungu hata kama yataonekana kibinadamu ni ya kijinga. Lakini mimi huwa siogopi kumwomba Mungu. Huwa simwogopi, maana yeye ni baba yangu. Mtoto kwa baba yake huwa haogopi. Tena huwa anaenda jinsi ambavyo anaweza kwenda. Nami huwa siogopi kumwambia baba hata kama jambo ambalo kibinadamu litaonekana jambo la kijinga. Moja ya mambo ambayo huwa ninamwomba Mungu katika maisha yangu, nimelisema siku kadhaa, huwa ninamwomba anipe ufunuo mkuu juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tusipofahamu, tusipokuwa na ufunuo wa kimbingu juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tutachukulia kama ni jambo la kawaida kabisa kibinadamu. Tunaweza tukachukulia kama ni story katika Biblia. Lakini ndugu yangu, ninaomba Roho Mtakatifu pia akupe ufunuo hata nawe. Tambua ya kwamba mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa ni kweli na yalikuwa yakiumiza. Nami nimesema ya kwamba tunaposogea kabisa karibu na Pasaka, ni muhimu sana tukajifunza mambo haya, tukaweze kuyajua kwa kina, kwa mapana, kwa kimo na marefu, tukaweze kujua jinsi ambavyo Bwana Yesu alipita kwenye mapito mbalimbali kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe. Kwa mara kadhaa nimemwona Mungu haachi kunifunulia, ingawa ni kwa vipengele vidogo vidogo. Nimemwona Mungu akiendelea kunifunulia kwa habari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wajua kuwa kuna mambo hatuyajui kwa undani, tunahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo ungana pamoja nami hasa Ijumaa hii ya leo tunapoenda kuutafuta uso wa Mungu. Hebu ungana pamoja nami kumwomba Mungu asiache kukupa ufunuo wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nabii Isaya anafunua jambo ambalo halikutokea kipindi cha kutumika kwake, bali lilikuja kutokea katika kipindi cha Kristo Yesu alivyokuwa akitenda kazi hapa duniani. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 14 mpaka 17, maandiko yanasema hivi: hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha. Naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Unabii wa Isaya unatimizwa hapa wazi wazi, jinsi ambavyo Yesu alivyomponya mama mkwe wa Petro. Maandiko yanasema unabii ulitimia kwamba yeye aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Pendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikupe ufunuo huu asubuhi ya leo ya kwamba kwa kupigwa kwake Bwana Yesu na kumwaga damu yake pale msalabani, sio tu kwamba damu yake ilibeba dhambi zetu pale msalabani, bali pia amebeba huzuni za miili yetu, amebeba magonjwa yetu. Kama ambavyo anasamehe dhambi zote tunapomfuata pale msalabani, ndivyo Bwana anavyoponya magonjwa yote Tunapomfuata pale msalabani, damu ya Yesu na mateso yake pale msalabani yametukomboa kutoka kwenye utumwa uwao wote wa magonjwa mbalimbali. Umetukomboa kutoka kwenye utumwa uwao wote. Mwana wa Mungu, tunaishi katika kipindi ambacho kuna mlipuko wa magonjwa mengi sana ambayo yanawatesa wanadamu. Nasikia nguvu ya Mungu ndani yangu kwa ajili yako wewe ambaye unanisikiliza ndugu yangu. Ikiwa umekuwa ukisumbuliwa na mateso ya wao yote kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya dhambi, nasikia Roho Mtakatifu anahitaji kukusaidia asubuhi ya leo. Tunaishi katika ulimwengu ambao, msikilizaji wangu, tunazungukwa na kila aina ya magonjwa. Tunazungukwa na kila aina ya fadhaa. Tunazungukwa na kila aina ya maradhi. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 23 anamzungumzia Bwana Yesu, anasema maneno haya. Hebu sikiliza, anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Bwana Yesu, hii ilikuwa ni desturi yake. Kila mahali alipokuwa akienda, akihubiri Injili, akiambia watu kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia, alikuwa haachi kuponya magonjwa na kila aina ya fadhaa na udhaifu juu ya wanadamu. Na ndicho ambacho Yesu pia ametutuma nasi. Alivyokuwa akituma kundi kwenda kuhubiri Injili katika ile Mathayo sura 10 mstari wa 7 na 8, anazungumza maneno haya akisema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Hii ndio mandate ambayo Yesu ametupa kama watumishi wake. Tuihubiri Injili, watu watubu. Lakini si hivyo tu, ametupa pia mamlaka ya kupoza wagonjwa. Ametupa nguvu ya kuponya wagonjwa. Ametupa nguvu. Mahali pengine akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vya kule kuzimu. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za kuzimu, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mungu ametupa mamlaka haya. Bwana Yesu ametupa mamlaka haya kwa kupigwa kwake, kwa kumwaga damu yake pale msalabani. Ameachilia mamlaka haya juu ya kanisa. Na kanisa tukitambua ya kwamba mamlaka haya yako juu yetu, tutaisaidia jamii ya leo ambayo imezungukwa na kila aina ya magonjwa. Ndugu yangu, wanadamu wamezungukwa na kila aina ya magonjwa. Magonjwa mengine hata ni shida kuyataja, lakini yamesumbua watu. Sio rahisi sana kuweza kuelewa hili. Sio rahisi sana. Lakini mahali fulani nilikuwa nawafundisha, unataka kujua kwamba kuna tabu chini ya jua, unataka kuwa kuna magonjwa, hebu nenda hospitali. Chukua tu angalau mara moja kwa mwaka, nenda hospitali ukawatembelee watu ambao wako hospitalini wagonjwa, kawasalimie, kawape pole, kaombe nao. Utajua duniani kuna mateso. Mama yangu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na allergy kwenye mwili wake, kwenye ngozi yake, alikuja nikakaa naye karibu miaka miwili. Alikuwa anajiona kwa kweli ni mgonjwa, na kwa kweli katika hali ya kawaida ya kibinadamu alikuwa ni mgonjwa. Siku moja tukaenda kumpeleka hospitalini kwenda kukutana na bingwa wa ngozi pale Muhimbili. Nikamchukua nikampeleka pale. Mama yule alipofika pale, alikuwa ni mama yetu mdogo. Alipofika pale, alipokutana na kesi mbalimbali za watu ambao walikuwa ni wagonjwa, mama tuliporudi nyumbani akasema, kuanzia leo mimi ni mzima. Maana alikutana na watu ambao walikuwa ni wagonjwa zaidi yake. Alikutana na watu ambao walikuwa na maradhi ambayo alikuwa hata akiwaona anajificha uso wake, anaogopa kuwatazama. Ndugu yangu, wapo wanadamu wanateseka na magonjwa mengi, wanateseka na kila aina fadhaa, wanateseka kwa sababu mbalimbali. Wengine wameteswa na wachawi, wengine wameteswa kwa sababu ya wivu wa maendeleo ya watu, wameteswa na watu na wanadamu. Mtu mmoja ambaye alikuwa akivimba tumbo, mwili wake unavimba, tumbo lake linavimba, Anasema baba yake alifariki yeye akiwa mtoto mdogo, na watu wote wakamdhulumu mali ambazo zilikuwa za baba yake, maana baba yake alikuwa na uwezo, lakini ndugu zake, baba zake wadogo walimdhulumu fedha, walimdhulumu mali, walimdhulumu nyumba, hakuweza hata kumpa. Lakini mbaya zaidi, sijui walifanya nini juu yule mtoto. Mtoto yule akaanza kuvimba tumbo. Ndipo aliposikia katika kipindi kama hiki, akanipigia simu akaniambia, mchungaji, ninaomba niombe nawe, maana nimepigwa, tumbo langu linavimba, lakini pia wameninyang'anya kila mali ambayo baba yangu aliniachia. Tukaomba naye mtoto yule. Mtoto yule alikuwa na imani na Mungu akamsaidia. Wako watu wanasumbuka na maradhi, mpendwa msikilizaji wangu. Wako watu wameteswa na magonjwa. Wako watu wameteswa. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Ndugu yangu unayenisikiliza, Bwana Yesu kwa kumwaga damu yake pale msalabani amekusamehe maovu yake yote, lakini pia anakuponya magonjwa yako yote. Usiangalie kwamba magonjwa yako katika hospitali yameshindikana. Usiangalie kwamba madaktari wamekuandikia kwamba huu ni ugonjwa ambao hauna tiba wala hauna dawa. Hakuna ugonjwa ambao hauna tiba wala dawa mbele ya macho ya Yesu. Maana yeye anasema yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Nami ninataka nikusaidia asubuhi ya leo. Ikiwa uko ugonjwa ambao umekutesa, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani imekuponya. Kama utamwamini Yesu leo, ukasamehewa dhambi zako na kukuponya leo, Yesu yuko tayari kufanya hivyo. Yuko tayari kukusamehe dhambi zako, yuko tayari pia kukuponya, yuko tayari. Alimwaga damu yake Yesu pale msalabani ili aweze kukusamehe na kukuponya. Kwa kupigwa kwake wewe umeponywa. Kwa kupigwa kwake miguu yako imeponywa. Kwa kupigwa kwake tumbo lako hilo limeponywa. Kwa kupigwa kwake kila aina laana umeponywa. Kwa kupigwa kwake kila aina ya ugonjwa umeponywa. Ni swala la imani. Unatamani Yesu akusamehe leo kama mtunga Zaburi anavyosema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote? Unatamani Yesu leo akusamehe maovu yako na akuponye? Kama unatamani kufanya hivyo, hebu ambatana pamoja nami kuomba ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Mimi ni mwenye dhambi, magonjwa yamenisumbua, ninahitaji msaada wa kimbingu. Naomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Nisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote, makosa yangu yote. Unisamehe e Bwana, maana wewe unanisamehe maovu yangu yote na kuniponya na magonjwa yangu yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ninahitaji msaada wako Bwana. Asubuhi ya leo na muda huu ninakuhitaji Yesu. Karibu ndani ya moyo wangu kwa Roho wako Mtakatifu, unitakase na unisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka nikuombee. Nataka nikuombee. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Wewe ndiye unayetusamehe maovu yetu na kututakasa dhambi zetu na kutuponya na magonjwa yetu yote. E Mungu wangu li hai, kwa uaminifu wako mkuu, ninaomba neema yako Baba iwe juu ya mtoto wako huyu. Umponye, umponye Baba, msamehe na umponye Jehova. Naomba Baba umponye katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu wangu, mkono wako wa uponyaji Mungu uwe juu ya mwili wake, kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye mifumo yote ya mwili wake. E Bwana, ninanyunyiza damu yako Yesu inenayo mema, umsamehe maovu yake yote na umponye katika ugonjwa wake wote. Baba, mkono wako unaweza kumgusa sasa, nami ninaomba neema yako Mungu imguse sasa. Umguse Mungu, umguse katika ugonjwa huu, umponye katika jina la Yesu, maana ameiamini injili yako, na injili ni uweza wako Mungu, uleta wokovu kwa kila aminie, na mtoto wako huyo ameiamini injili yako. Baba, ninakuomba umsamehe na ninaomba Mungu umponye katika jina la Yesu.
Jitwalie utukufu juu ya ugonjwa huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru ewe pepo uliyejificha juu ya ugonjwa huu kwa sababu iwayo yote, ninakuamuru katika jina la Yesu kuachia mwili huu. Ninakuamuru kuachia mifupa, ninakuamuru kuachia nyama, ninakuamuru kuachia damu, ninakuamuru kuachia mifumo yote ya mwili wa ndugu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana Yesu amekwisha kumkomboa. Yesu amemkomboa kwa damu yake Yesu. Katika jina la Yesu ninakuamuru adui, achia, achia mwili huu, huna mamlaka katika jina la Yesu. Maana wote walio katika Kristo wamekwisha kukombolewa na kuwa viumbe vipya, na ya kale yote yamepita. Nami ninamfunika kwa damu ya Yesu, ninamtakasa kwa damu ya Yesu. Damu yako Yesu Baba, ninaomba ikawe juu ya mtoto wako huyu, ikanene mema juu ya afya yake sasa, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ni wajibu wangu na wajibu wako kumfata Yesu, kumwambia kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Na kuomba, hebu endelea kumlilia Mungu kwa ajili yako, ukinyunyiza damu ya Yesu juu yako, ukinyunyiza damu ya Yesu kwenye kila maeneo. Kwa kupigwa kwake wewe umeponywa, mimi nawe tumeponywa. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kushare nami, 0758443873, 0758443873 au 0786969273, 0786969273. Nipigie au niachie ujumbe nami nitaweza kuomba nawe. Nikutakia baraka za Mungu katika siku njema hii ya leo. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa. Mungu aliye hai akubariki.